Hii ni Iyamba Lyetú TV, mpenzi msikilizaji na mtazamaji, habari za kwako? Natumai kwamba huko salama usalimini. Karibu kuungana nami katika makala ya Info Minute. Naitwa Thompson Unjibata Ngalwa William.
Naam, njiani mwa simu nampokea Bwana Jacques Yalala ambaye ni mwenyekiti wa kitaifa wa chama UDC. Jacques Yalala, habari za kwako?
Nzuri kabisa mtangazaji, nakupata vizuri kabisa.
Unanipata vizuri? Naam. Tumetamani kuzungumzia kuhusu chama cha UDC. Chama hichi kimeundwa wakati gani na kwa malengo gani?
Chama hiki kimeundwa kwa malengo ya kuchukua madaraka na pia 2005
Ulisema kwa malengo?
ya kuchukua madaraka juu viongozi vya sasa vyenye tuko navyo nchi mzuri.
Chama hichi kiko wapi na wapi?
Chama hiki kiko ndani ya nchi yetu, kiko juu siège yake iko Uvira hivi, iko Fizi, Mwenga, Katanga, hata Kinshasa tunatumika, watu wetu iko Lubumbashi, watu wetu iko Manyema, tuko na watu Kisangani, tuko na watu.
Mnamo mwezi huu wa tano chama chako kimefanya makubaliano na wapiganaji wa Zalendo maeneo ya Kahala kule. Hapo mnataka kumaanisha nini?
Tumekaa chini na bureau politique ya UDC, viongozi vya UDC, tukachunguza jinsi nchi yetu iko katika matatizo, na miaka yote UDC ilikuwa katika siasa ya no violence, ya amani. Tukaona kama havitendeki, watu wana wageni, serikali yetu ya Kongo haikai chini, haisaidie raia, raia inazidi kuteseka na udongo unazidi kunyanganiwa na wageni. Ndio tukaona hapana, kuna raia yetu inajitolea kwa kupigania nchi, kwa kutetea raia na udongo, pia kutetea intégrité territoriale ya République. Ndio tukaona tuikae pamoja na ile raia haisaidiwe na government, wanaachiliwa hivi, lakini wanatetea udongo wao. Ndio tukaona tuikae pamoja nao, tusaidizane juu tutoshe wageni wanaotuvamia katika udongo wetu, pia na government yenyewe itumike, government haitumiki kitu, viongozi vya serikali havitumikie raia na nchi, watoke, tuwatoe juu UDC idirige, iongoze ile nchi, ijenge, igeuze maisha ya raia na kujenga nchi na kutia amani ndani ya nchi fasi na sécurité.
Mnadhani kwamba mtafikia madarakani kiulaini laini na kiurahisi wakati ambapo kuna vyama vikongwe vimedumu miaka kadhaa? UDPS imeishi miaka zaidi ya 30 kitafuta madaraka na kuja kupata baada ya mateso mengi. Nyinyi tu hapa toka mwaka 2005 kufika leo mnasema kwamba mtachukua madaraka ni kwa urahisi?
Tunaweza tukachukue kwa sasa, tuchukue ili nafasi lakini juu tuko na watu, raia inatupatia, inatusupport, tupatia nguvu, najua tutachukua juu raia ilishachoka na maisha ya ndani ya nchi yetu, inachoka kabisa, vita, njaa na maendeleo, hayo yote raia inapiga malalamiko ya watu wanauawa ovyo, na tuko na viongozi, tuko na kali yenyewe ifanyi kitu. Angalia Nord Kivu, Sud Kivu, watu wanahangaika, hata Kinshasa, Kongo mzima watu wanahangaika, viongozi hawajali maisha ya watu. Ndiyo Nord Kivu na Sud Kivu kuko vita, lakini Kinshasa hakuna vita, Kasai hakuna vita, lakini watu wanahangaika, viongozi hawajali. Na hayo yote vraiment raia yetu inateseka, inaomba kuchukua madaraka mapya, regime change, kugeuza madaraka kwa viongozi vya mpya, kugeuza maisha ya watu na kujenga nchi na kuleta amani na sécurité ya nchi yetu.
Nchi Nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ina vyama vingi vya kisiasa, zaidi ya vyama 500 kwa mujibu wa Tume Huru ya Uchaguzi CENI mwaka 2023. Sasa kwa nini hicho chama chenu cha UDC msingeingia katika chama kati ya moja ya vyama ambavyo vilivyopo tayari kuliko kwenda mnahundahunda vyama vinazidi kuongezeka?
Ndiyo, ni kweli, lakini ujue mtu anazalaka watoto wengi, na muwale watoto wengi kuna mmoja mwenye ataleta tu chakula yenye watoto nani nyumba itafurahi. Na pia tunaendelea kuongea na vingine vyama kuwa nasi pamoja na wazalendo kuwa nasi pamoja, tuangalie gisi tutachukua makana tugeuze maisha ya watu na kuleta amani na security yetu. Vyama vingi sio mubaya, lakini kuna vyama viko sawa chini ya wengine kama UDPS. Kuko vingine vyama vinatumikia UDPS. Haviko pale kuchukua madaraka, viko pale juu ya pesa na vyeo, na sisi hatuko pale juu ya vyeo, juu ya pesa. Sisi tunapenda tuchukue madaraka, tuongoze, tugeuze maisha ya raia yetu, kuleta amani na security nchi yetu. Tunaona viongozi wenyewe vinatumika kwa sasa havifai, havisaidii raia kitu. Wale vile vinapenda vyeo na madaraka, vinapenda madaraka na pesa, wako chini ya ulinzi ya chama UDPS na wengine wao. Sisi tutaingia chini ya madaraka ya vingine ya chama ya UDPS wala vingine vyao. Tunaenda tunasonga mbele, tuchukue madaraka, juu tuongoze kwanza na sisi.
Kwa njia gani
Juu mawazo yenyewe tuko nayo
mnafikiri ni kwa njia ipi mtafikia madarakani?
iwe kuma election ku suffrage universel tutachukua, na kama ni vita kwa kuchukua kwa nguvu tutachukua. Juu tuna wazalendo, tuna force armée yenyewe inafanya kazi kwa njia zote mbili tutachukua. Tutafanya nguvu, kampeni tutafanya hiyo kwa nguvu, tutachukua madaraka juu tutengeneze, tugeuze maisha ya yetu. Hatuwezi angalia maisha ya raia inazidi kuwa mbaya na nchi inazidi kuwa mbaya, na tufunge mikono tu. Watoto wa Kongo tunapenda maisha mazuri, na nchi yetu ina pesa na raia inaomba mageuko, maisha yao igeuke. Tuna pesa lakini tunahangaika. Juu ya nini tunahangaika vile? Tuko na viongozi vibaya.
Kuna masharti gani kwa kuingia katika chama chenu?
Hakuna shuti ya kwanza, uwe mkongomani mwenye uko na miaka 18, mkongomani wa baba na mama, kuwa na miaka 10, utumikie chama, fanya utumikie chama tu unaingia.
Tunafika mwisho, neno lako la nyongezo.
Yenyewe na ni hivi, tunaomba wakongomani waingie kwenye chama ya UDC, wazalendo, Kongomani, viongozi vyote na zingine chama waje tukue pamoja juu ya kuchukua madaraka. Raia yetu ilishateseka na nchi yetu inazidi kuingiliwa na wageni, juu tuleta amani na security katika nchi yetu. Lakini naweza sema ile makoro yenyewe inafika Amerika na Rais Felix Tshisekedi, UDC na kataa ile, hatukubaliani. Ni ya biashara, haiangalie Wakongomani. Ni ile ni makoro ya biashara entre Felix na Trump, haiangalie maisha ya raia yetu, na haitageuza kamwe maisha ya raia yetu, amani ndani ya nchi yetu, na amani haitapatikana nani Amerika wala Afrique du Sud wala nchi ya Kongo. Amani inapaswa patikana ndani ya Kongo. Sisi Wakongomani ndio tutaleta amani na security ndani ya nchi yetu, na tunaomba Wakongomani watupokee na mkono miwili. Tuko pale ku kazi yenu, ku service yenu, tutawatetea, tutawaletea amani na tutawaletea security yote, na wale wageni tutawafukuza, wataenda kwao. Tunawaomba wote kuwa ndani ya UDC.
Kila la heri kwako.
Asante, Mungu akubariki.
Ni Jacques Yalala, mwenyekiti wa chama cha UDC nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, kama tulivyozungumza naye muda mchache uliopita. Endelea kutusikiliza.